Leo BUSATU lina huzuni kwa sababu BUSATU letu leo toka limeanza mtu wa pili kuondoka. Katika wana BUSATU aliondoka shekhe letu baraka yetu Shekhe Abdurrahmani Silimi, mwana wa chuoni mkubwa. Tulikuwa tunacheka sana busara zake. Basi Shekhe Silim Mwenyezi Mungu akamkhtari mimi nikiwa Pemba. Kwa hiyo BUSATU letu mmoja wetu kapotea. Lakini juzi tena shekhe wetu Bakari Sifa ambaye ni mwalimu akinisomesha mimi pia akaondoka. Msiba wake shekhe ulileta hisia nyingi sana. Shekhe aliugua kwa muda mfupi mno, na mimi binafsi katika kuugua kwake aliniambia, shekhe, mimi bwana nitaondoka na kuomba nikifa nibebe familia yangu iende Tanga ili kusudi wakanizike, sawe beba familia yangu. Mimi nikamwambia shekhe, we bado. Akasafiri akaenda India akarudi, lakini akaita familia yake akaiambia, maiti yangu muibebe kama shekhe wangu Sheikh Omar na ambulensi, na mambo yote hayo mtamwambia kaka yenu Othman. Lakini sisi wanafunzi wake shekhe tuko wengi. Kuna kaka yetu mwingine mkubwa akampa nasaha, akamwambia wewe utaingia kaburini kwangu. Yani kila mtu kampa lake. Sasa alikuja mudiri wetu wa Rashad kuja kumtembelea kutoka Tanga Rashad. Alipokuja pale pamoja na maradhi yake kaenda kumpokea shekhe na kamsindikiza. Wakati wa kumsindikiza akamwambia shekhe, mimi naondoka, na akampa usia. Shekhe akamwambia, mbona wantisha bwana Bakari? Ambia ehe. Na siku aloniambia maneno hayo shekhe, kumbe tulikuwa wote shekhe au hukuwepo wewe? Nilikuwa na mzee tumeenda kumuona, akaambia siku ya kunihusia wewe hujakuwepo tena. Maanake alinipigia simu shekhe akanambia kuna maneno nataka kunaambia. Nilipoenda siku ile tuko na shekhe hajaniambia. Tulipoondoka njiani ndo nikampigia simu nikamwambia mbona hujaniambia? Ambaye ndio hivyo hivyo tu, lakini ukija nitakwambia. Sasa siku hiyo nimeenda, akaambia mkewe na watoto wake, ondokeni niongee na Othmani. Mkiwa hapa mkisikia mtalia ninayoyasema. Alisema hivi hivi. Ndo akanambia bwana, mimi naondoka na kuacha. Wallahi aliniambia hivi. Kwa hiyo nakuomba hivi hivi hivi. Mimi nikamwambia shekhe bado bwana. Pia ndio hivyo. Ndio hivyo. Basi nikamwambia ikiwa ndio hivyo mimi shekhe wala sikutupi. Na nikampa kisa cha Sayyidina sahaba gani yule, Saad ibn Abi Waqqas. Asema alinitembelea mimi mtume ama hajjatul wada, ule mwaka wa hija ya kuaga. Nilipofikwa na mtume kunizuru, nikamwambia ya Rasulullah, qad balagha bi min alwaja'a kama tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, mimi mgonjwa siponi na hivi. Aliamini atakufa, walaallaka tukhlaf. Lakini kifupi mtume alimbashiria mgonjwa atapona, alokuwa mzima ataumwa. Kweli huyu bwana kwa utabiri wa mtume alipona, na alisema sitohama. Ambia ndio utabaki hapa, lakini hata yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharin, utabakia hapa, hutokuwa muhajiri, utaachwa, lakini kubakia kwako wapo watakaopata faida na wapo watakaopata hasara. Kweli kubakia kwake pale aliishi miaka 70. Alikuja kumzika mtume na wakati yeye alitarajiwa kufa. Na watu walopata faida, alienda kupigana vita vya Qadisia, Waislamu wengi wakapata faida kupitia yeye.
na wasio kwa Waislamu wakala hasara kupitia yeye. Sasa nikampa tu ustadhi kisa hichi, uoni huyo aliona anakufa kabisa afu akawa mzima. Mtume ustadhi akanambia, bwana mimi nakwambia hapa la ilaha illallah, shekhe mimi naondoka. Kanambia hivyo, nikamwambia haya, nikarudi. Sasa nilikuwa na mzee wetu hapa, mzee Isa. Juzi nilitoa darsa nikaeleza dalili zaidi ya 40 zaidi ya mtu kutaka kuondoka. Hapa kwenye yafuha hapa, ya kwanza kuwa laini utosi, sawa. Ya pili kutokutizama watu, kwa sababu mtu huona anaona kama nyote mnaona mambo yake. Cha tatu kwapa kupungua joto pia inaingia ndani yake. Cha nne mtu kumaliza mambo yake, hataki kufanya nusu nusu. Nilizitaja hizo dalili hizo. Sasa nikaenda na mzee mmoja hapa anaitwa Mzee Isa, tukawa tunaongea ndani ya gari, mbona shekhe hataki kutuangalia usoni? Shekhe Bakari alikuwa angalii mtu usoni kabisa. Mzee Isa angekuwepo hapa angenitolea ushahidi. Kila tukimfesi haangalii mtu usoni shekhe. Sheikh Bakari huyu aliumwa akawa anaota kufa kufa, akaambia mimi naona siku zangu. Shekhe anayekufa asemi, kaambia we bado fiti. Sasa wewe unakufa unakuja kuniuliza mimi, mimi naona kama siku zishaondoka. Nitakwambiaje ufi? Kumbe Sheikh Bakari unaogopa. Pia nikamwambia shekhe, huyu mzee aliumwa zaidi yako. Sheikh Bakari aliugua kweli kweli, Allah muhifadhi sana tena sana, maajabu ya Allah, mpaka dada yake akawa anakuja kumfanyia hidma, alafu yule dada yake kafariki shekhe mzima. Mashaallah. Unaona mambo ya Mwenyezi Mungu. Bado namwambia Shekhe Bakari, lakini shekhe anikubalia, ananiambia mimi naondoka. Kaambia sawa. Sasa Shekhe Shafi bwana, ule msiba wa shekhe ulileta hisia kubwa. Aliondoka kweli, na ile ambulance tulichukua. Sasa usia wa kwanza nilianza kuutekeleza, kamchukua kwenye gari familia ile. Usia wa pili tukautekeleza, ambulance. Sasa wakati tupo pale kwenye ile hadhara ile, alisimama shekhe mmoja aitwa Shekhe Mwaita, mwisho jina lake Haram Mwaita, kurugenzi wa nini ile, huyu kiblateni wetu anasimamia nini ile TV yake, Africa TV, naye ni mwanafamilia. Alizungumza akashindwa kuhusu watoto wa shekhe, akalia kweli kweli. Alivolia nikasimama na mimi nikazungumza, japo nimesimama huku nalia, maana watu wote wanalia tu. Shekhe ana wanafunzi wengi sana. Ile tunafika pale sikulia kutoka Dar, lakini nilipoona wale wote tuliosoma nao, kila anayekuja kutabaruku kubeba jeneza la shekhe, wote wanaanza kulia, nami nikalia upya. Ilikuwa huzuni ya hali ya juu sana. Sheikh Mwaita akatuliza. Alipotuliza na mimi nikasimama nikazungumza kidogo habari ya shekhe. Nilikuwa nikizungumzia neno Al-Aziz, wa huwa Al-Azizul Ghafur, kwamba Mwenyezi Mungu ni Aziz, biyadihi al-mulku, ufalme ni milki yake, yeye amemiliki ufalme. Miongoni mwa ufalme wake ni ufanyaji, miongoni mwa ufanyaji kutoa roho, na ikishafika ahadi hakuna njia. Shekhe tunampa dawa za maradhi ya saratani, wenzie tunawapa wanapata nafuu, yetu kimpa anazidiwa. Tukasema pengine hapa Dar es Salaam hamna dokta mazubuti wa maradhi yake, apelekwe India. Kaenda na miguu yake. Siku nampeleka niliongea na wewe na simu shekhe, na shekhe tulimsindikiza kaenda na miguu. Siku anarudi India kwa matibabu muhimu, Imetangulia bakola yake kwa mkewe, mkewe akasema alhamdulillah, mpaka kaacha gongo. Kumbe hata lile gongo aliwezi tena, anabebwa. Hali hii iliwachanganya watu, nikashindwa kusema tena, ikabidi nilie na watu wafanye nini? Walie na kukatisha lile neno. Basi tukaanza kusoma kidogo Barzanji pale. Sasa tunataka kunyanyuka kuja mlango wa 4 kiamu wala matamma. Mudiri asema we, sio wala matamma, kwanza someni hii kasida ya rabbana arham jam'ana faltuf bina wal muslimun. Watu wakatoa macho, mzee naye ana komandi sasa ya nini kaswida? Kama hawajaelewa basi ikaimbwa, kwa sababu ni mudiri wetu, mshirifu wetu, tukaimba kwa twaa kubwa, ya rabbana arham jam'ana. Na kasida hii shekhe alikuwa akitufundisha sana Sheikh Bakari. Mimi na kasida karibia 200 kichwani katusomesha yeye. 200 hazifiki lakini katusomesha yeye. Basi mwisho baada ya pale tukafanya qiyam, kisha akasimama mudiri naye kusema, akaja kuizungumzia istirja, inna lillah, kwamba tumepewa sisi tu, akaongea vizuri. Kisha mwisho akaamsha hisia za watu kwamba shekhe aliniaga kantoa na wanafunzi, alafu akafuza wanafunzi, ambie tokeni niongee na mudiri. Miongoni mwa maneno aloniambia, akaambia mudiri, mimi naondoka. Nikamwambia mbona Bakari wantisha? Asema mimi naondoka, lakini nikuombe mudiri, siku ya msiba wangu mniimbie hii kasida ya Rabbana Arham. Sasa watu wanaanza kuimba wanalia tena. Ikawa imetia huzuni ya hali ya juu kweli kweli. Lakini mudiri wetu kaona mbali, alituamrisha tusome Suratul Mulk, na Suratul Mulk ni mtetezi wa kaburi. Tukamsomea kwa pamoja shekhe letu, lakini pia makaburini mwake tulimsomea Yasini mpaka akawa anazikwa. Nyuso kwa kweli zilikuwa zina huzuni. Isipokuwa niliwaambia kitu kimoja, shekhe wetu amepata watu. Msiba wake umepata watu. Kuna baadhi ya misiba haina watu, ina wanyama, ulaika kal an'am bal hum adall. Kuna watu anaenda kuzikwa na walevi na marastafari na wazinifu na wauza pombe, lakini kwa kweli shekhe msiba wake ukitizama hapa kuna walii, ukitizama hapa kuna mudiri, ukitizama hapa kuna madai. Kwa kweli ulipata msiba wake. Kwa hiyo tulikuwa tunahuzunika, lakini tunaambia watu kwa upande mwingine shekhe kafaulu. Kwa upande mwingine kafaulu kupata watu namna kama hii. Sijui nasi tutapata mfumo kama ule. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa akijitoa sana, hasa kwenye hizi taasisi. Yaani ukimpa jambo lako Sheikh Bakari mpaka linaisha. Allah msamehe makosa yake, na sisi njia ndio hiyo hiyo. Na wala hakuwa mzee kabisa Sheikh. Sheikh hakuwa mzee. Wala hana uzee kabisa. Japo sisi kwetu ni mkubwa sana. Hakuwa na uzee kabisa. Ni ahadi tu imefika.
Mapaka.
Hakuwa na uzee wa hivyo. Sheikh Abubakari alitamani sana kwenda kumzika somo wake, na alishikwa tu na maradhi ya sukari, lakini kweli bora ungeenda. Yaani ungeenda, ni msiba wa kitwarika kweli kweli.
Mara mwisho alimwambia asome dua yeye alivyokuja hapa siku ile.
Ungeenda ilikuwa ni msiba ule wa kitwarika kweli kweli. Habari kubwa kabisa. Kwa hiyo insha Allahu Taala Mungu atakulipa kwa nia yako. Wapenzi watizamaji, tunafunga katika sura ya namna kama hiyo. Kwa hiyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah Mungu atupe badali yake inshallah. Leo bwana kuna madini.